Moja kati ya taarifa zilizotufikia muda huu zinaonyesha kwamba sehemu ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta nchini Kenya unawaka moto. Moto unaonekana kutoka upande wa Eastern Bypass. Moto umeenea katika eneo la wazi karibu na njia ya kurukia ndege, na vikosi vya dharura vipo eneo la tukio. Mtazamaji wa Odessa Sport TV, usisahau kusubscribe ili kuweza kupata update mbalimbali kwa tukio hili. Tutaendelea kujuzana na kupeana taarifa zaidi nini chanzo cha moto huo. Kaa katika chaneli yako. Hii ni Odessa Sport TV. Usisahau tupo na wadhamini wetu Lifetime Store, wakali wa kuuza bidhaa za kielektroniki Tanzania.
Ndiyo, tunaposema Lifetime Store, hawa ndio wakali Tanzania wanaosifika na uuzaji wa bidhaa bora za kielektroniki. Wana bidhaa zifuatazo kama mashine za kufua nguo kuanzia kilogramu 7, ambazo hizi nazo zinafua nguo pamoja na raba, nikimaanisha viatu vya aina zote. Wana mashine za toleo jipya za mifumo miwili, nikiwa na maana semi automatic, yani mfumo wa automatic na manual kwa wakati mmoja, na mifumo yote miwili inafua na kukausha. Mashine hizo wanazo kuanzia kilogramu 10 mpaka kilogramu 27. Hizi hapa ni nzuri sana kwa biashara ya dry cleaner, au kama unataka kuanzisha biashara ya dry cleaner au familia ya watu wengi, mazingira ya familia nyumbani, hizi ni beta sana kwa matumizi hayo. Lakini pia hatujamaliza, tuna mashine za kufanyia usafi ikiwemo hii hapa. Hii hapa ni DIC Sofa Polisher. Ni mashine ambayo inasafisha tiles, sofa na uchafu sugu wote, inasafishwa kupitia hii hapa DIC Sofa Polisher. Hatujamaliza, pia tuna hii hapa ni pasi ya mvuke ambayo hii hapa inaitwa garment steamer. Pasi hii unatia maji alafu ule mvuke sasa ndio unanyosha nguo zako pasi vizuri. Advantage ya hizi pasi ni kwamba pindi tu unapokuwa unatumia hautaweza kuunguza nguo zako kabisa, lakini pia kubwa kuliko ni kwamba inatumia umeme kidogo sana. Hizi hapa ni garment steamer.